Way TV.
Watakuwa wavumilie kidogo, wakae. Mishono bado wana mishono ambayo inaumiza kweli kweli.
Hii ngoma ilikuwa hata na maplanili.
Yaani kama mwanamke ambaye tayari ametoka kwenye uzazi, mishono bado hujakaa sawa sawa. Kwa hiyo wanatakiwa wawe watulivu kwanza. Ikiwezekana msimu kwao washaumaliza. Yaani wasifanye kama msimu bado upo, wanaulazimisha kutafuta matokeo. Wakiulazimisha ndo watazidi kupoteana kwenye soka. Ila kama watakuwa wamekubali msimu kwao umemalizika, basi wacheze hivyo hivyo, wakusanyane, wajue namna gani wanaweza kuiokoa timu yao.
Mimi naweza kusema msimu haujamalizika.
Waanze upya. Njoo ndugu yangu ambao unasema msimu bado hujamalizika.
Haujamalizika. Mimi nasema hivi, msimu bado haujamalizika.
Kwa hiyo
Ndio kwanza hii ni mechi ya kama Simba. Sawa. Tumetoka kwenye mechi ya kufuzu hatua ya World Cup. Sawa?
mmetoka kufuzu?
Sio Simba. Timu yani timu yetu Anataka kumwambia nini?
Tayari tatizo hili.
No.
Ana stress nyingi. Yaani mvumilieni, mvumilieni. Ana stress nyingi, mvumilieni.
Sina stress. Sina stress.
Endelea, endelea.
Sina stress.
Futa kauli.
Nafuta kauli. Wachezaji wetu wametoka kwenye timu zao za taifa, wamechoka. Mimi natoa mfano mmoja. Chama amerudi jana, akaungana na timu. Muunganiko wa timu ndani ya siku moja sio jambo rahisi, lakini hata hao ASEC Mimosas wamekuja leo, si ndio? Timu imejitahidi kwa uwezo wake, tumepata draw ya goli 1-1. Mimi nataka kusema kitu kimoja.
Sema.
Tujipange kwa mechi zinazofuata hapa taifa. Sawa?
Bwana, mi huyu nampa pole kwa sababu hapa unamuona namna ambavyo anazungumza, stress bado ni nyingi. Hii ni mechi ya nyumbani, mechi ambayo kwenye Champions League yani ni kama umepoteza sare, ni kama umepoteza home.
Ambao tumepoteza kifupi. Ndio sahihi.
Unapoenda kucheza michezo ya away kwa staili ambayo wanaicheza sasa hivi Simba, away lazima wawe na mashaka kupoteza matokeo zaidi kuliko hivi ambavyo unaona nyumbani.
Hatucheze mpira.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo kwangu mimi hawa kwenye mashindano ya kimataifa tayari hapa washaingiza dosari.
Wewe na wewe
Mimi nilipoteza mchezo wa kwanza away na kuja nyumbani na michezo mitatu ya nyumbani.
mmekula ngapi? Umekula ngapi?
Kila mtu anashinda nyumbani kwenye michezo.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Sawa, mimi nimekula chupa tatu.
Subiri.
Niko kwenye uwanja wa ugenini. Nimekula tatu uwanja wa ugenini. Wewe umetoa sare huu nyumbani.
Subiri.
Hivi nyumbani na ugenini ni sawa?
Subiri. Tunaongea kwa hoja.
Nyumbani na ugenini ni sawa? Ndio maana nakwambiaje, bado wana mchezo wa ugenini mitatu ambayo kwa mpira wa Afrika lazima ushinde nyumbani kwako, sio wa away.
Tunaongea kwa hoja. Tulia. Tulia. Okay, sawa.
Hawa tayari mashindano wameyamaliza na msimu wameumaliza.
Ngoja, tunaongea kwa hoja, usipige kelele.
Kama
Wanasema hata msimu uliopita pia walipoteza hapa dhidi ya Raja, lakini bado wakafuzu kuelekea.
Na tumepiga vigogo.
sasa last season hawa walifuzu kwa alama 9.
Tumepiga vigogo. Waambie hao.
Umeelewa? Walifuzu kwa alama 9 na waliweza kumpiga kibonde mmoja nje ndani. Kwenye kundi kwa sasa lilivyo, wanakuja hapa sasa hizi wanang'oka. Wanaenda kucheza away.
Saizi.
Sasa wanaenda Botswana, wanaenda kucheza na Galaxy.
Ngoja. Botswana nani? Yule si tunapiga.
Sasa unaniuliza na nani wakati timu yako?
Tulimpiga kwake.
Ina maana wewe unataka mimi nikutaje timu unazocheza nazo?
Tulimpiga kwa ngoja. Yule tulimpiga kwake mbili. Yule tulimpiga kwake mbili.
Narudia tena, wanaondoka wanaenda away. Wanaenda kucheza na Galaxy.
Ndi moja Wewe
Baadaye warudi wacheze na nani? Wacheze na Wydad nje ndani. Hivi nje ndani na Wydad inakuwaje?
unacheza na nani? Wewe unacheza na nani?
Mwendo ameumaliza.
Ngoja.
Kila la heri, mwendo ameumaliza.
Bwana tumaliza. Bwana.
Wewe malizana na ndugu zako.